Usiku wa kuamkia leo Jumatatu, Februari 24 mwaka 2025, limeripoti kuwa Papa Francis yu mahututi huku vipimo vya damu vikionyesha dalili za awali za kushindwa kwa figo. Hata hivyo, bado yuko macho na anatambua watu na aliweza kuhudhuria misa, Vatican imesema. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki mwenye umri wa miaka 88 anapambana na ugonjwa wa nimonia na maambukizi tata ya mapafu. Katika taarifa ya mwisho ya usiku wa kuamkia leo Jumatatu, Februari 24, Vatican ilisema kwamba Papa hajapata matatizo zaidi ya kupumua tangu Jumamosi usiku, lakini bado anapewa oksijeni kwa kiwango cha juu. Vipimo vingine vya damu vimeonyesha dalili za awali na dhaifu za kushindwa kwa figo, lakini madaktari wamesema hali hiyo ipo chini ya uangalizi na inadhibitiwa. Ugumu wa hali ya kiafya na hitaji la kusubiri tiba za dawa zianze kufanya kazi kunafanya utabiri wa hali yake kuendelea kuwa wa tahadhari, madaktari wa Papa Francis walisema. Wakati huo huo, maombi kwa ajili ya Papa yameendelea kumiminika kutoka kila kona ya dunia, kuanzia nchi yake ya asili ya Argentina, makao makuu ya Uislamu wa Kisuni huko Cairo, hadi kwa watoto wa shule mjini Roma. Huko New York, Kardinali Timothy Dolan alikiri kile ambacho viongozi wa kanisa mjini Roma hawajasema wazi kwamba waumini wa kanisa Katoliki wameungana kwenye kitanda cha baba aliye mahututi. Madaktari wamesema hali ya Papa Francis ni ya wasiwasi kutokana na umri wake mkubwa, udhaifu wa mwili na ugonjwa wa mapafu aliyokuwa nao.